Ni baada ya muhadhara wa Mtume Muhammad katika ardhi ya Maka, ukatangazwa siku 3 muhadhara ule. Abu Jahal alikuwa anatembea barabarani na mtaani akiwaambia watu wa Maka, Muhammad safari hii tunamaliza, Muhammad tunamshinda, anajifanya nabii, safari hii atakoma. Habibu ibn Malik ni president wa Syria, rais wa Syria. Akaja Maka, muhadhara ukatangazwa siku 3, ukawekwa jukwaa. Habibu ibn Malik akapanda kwenye jukwaa na maringo yote, akatoa maswali ambayo tungeulizwa mimi na wewe tungechana mbuga mbaya sana, tungetoroka, tusingeangaliana. Habibu ibn Malik anasema, Muhammad kama ni mtume wa kweli, naomba hili jua lizame sasa hivi, lidunde mara mbili, lizame lipotee, alafu Muhammad aamrishe mwezi uje mpaka katikati hapa, kisha mwezi upasuke vipande viwili, kipande kimoja kiingie kanzu huku, kingine huku, vyote viwili mwezi urudi uungane, alafu utoe shahada kwamba huyu Muhammad ni mtume wa kweli. Wakati huo anauliza masuala haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapo. Baada ya kumaliza masuala yake huyu kafiri, Mtume akaswali rak'atain sunnatul haja, kumwomba Mwenyezi Mungu msaada. Wakati huo Omar alikuwa analia, anasema ya Rabbi, jalia mtume wako ajibu maswali haya, maana asipoyajibu basi tunaangamizwa sisi sote. Ya Allah, mjalie mtume wako kujibu maswali haya. Mtume ameswali rakaa mbili, raka ya kwanza imemalizika, raka ya pili mtume anatoa salamu na kushoto Jibrilu alayhi salatu wasalam ndio huyu ashafika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, amrisha vilivyoko mbinguni na ardhini, Allah ameviweka chini ya amri yako sasa hivi, amrisha na vitakutii kwa idhini ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya jukwaa akasema, bismillahir rahmanir rahim, ewe jua ni kiumbe wa Allah na mimi ni mtume wa Allah. Iwapo naheshimu utume wangu kwa idhini ya Allah na kuomba udunde na upotee mbele ya macho hawa watu wa Maka. Waislamu watukufu, haikupita hata sekunde 3, jua lilidunda mara moja, mara ya pili likazama kabisa. Lilipozama jua, kiza kikafunga tororo. Kabla mwezi haujaandama alipotaka Habibu ibn Malik, tayari kuna giza. Habibu akaanza kulia, anapiga ukelele na kuna maneno anaongea, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Muhammad, basi bwana, hata huo mwezi haina haja, hii kiza kishafunga imetosha. Muhammad, unazidisha sana, usiende huko kwingine. Mwezi ukarudi ukapasuka, ukiingia na ukatoa shahada, na mwezi ukarudi, mwangaza ukarudi kama kawaida. Jibril ndo anaiteremsha, ikitarabati saan wa inshaqa alqamar, saa ya kukaribia kiama imefika na mwezi umepasuka. Na wakiona muujiza Muhammad umeufanya wewe kwa idhini ya Mola wako, wanageuka bado wanasema ni uchawi. Habibu ibn Malik akasilimu yeye na wanajeshi wake 6,000 on the spot, wakapiga shahada wote kwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi Waislamu tunajifanya tuko busy sana, hatutaki kufanya kazi ya kwanza. Tunawadharau wanaofanya kazi ya dawa kule nje, tumewapa majina yasiyo ya ajabu ajabu. Angalia kazi tulioifanya sisi katika taifa hili, huenda tukashinda baadhi ya wengi wanaoswali na wanaozaliwa katika dini ya Allah. Mwaka juzi mimi nilianza caravan ya bara. Sikiliza vizuri, naenda kumalizia. Bara nilianza na mji wa Eldoret. Eldoret nimekaa wiki 2 na nikafanya kongamano kubwa pale Nandi Garden, kama wenyeji wa Eldoret mko hapo. Wakasilimu wa Kristo 740 kwa wiki 2. Alizuka waria mmoja Msomali tu akaniambia, waria fili wankudaye fili amusa fili, manake Kisomalia angalia, nyamaza. Akaniambia, wala fili wankudaye, sisi hatujawahi kuona mtu anafanya dawa kama vile wewe unafanya. Shida gani wewe uko nayo? Nikamwambia shehe, mimi niko na pesa nyingi sana, lakini najijua sina kitu. Hapo nilipo sina chochote, mimi ni taabani bin hoi denja bin kanyama upepo, sina chochote, sina lolote. Lakini mimi nikamwambia shehe, mimi nina hela vibaya mno. Akaniambia wacha niambie wewe, nataka nipatie wewe gari moja ya dawa. Nikamwambia hapo umefanya vizuri. Msomali alinichukua mpaka duka moja pale Eldoret la Mhindi, akaniambia wala alfili, chagua ile gari wewe unataka hapo. Pale kuna Lexus, Pale kuna BMW, pale kuna Range Rover, kuna Maraktis. Nikamwambia shekhe, mimi nataka hii Ractis ndogo, nipe hii Ractis. Akaniambia chukua ile kubwa. Nikamwambia ile Range Rover ni ghali, alafu mimi nikiichukua Range Rover nikitoka hapa Eldoret ili niende mji mwingine nitataka mafuta 40,000 50,000, nitatoa wapi? Na mimi sina chochote, nipe hii ndogo. Akauliza muhindi, hii lata ngapi? Pesa ngapi? Akaambiwa 700,000. Uria aliingia ndani ya Land Cruiser akatoa 700,000 akampa ule muhindi, akasema patia sheke hiyo funguo na logbook. Kisha akanivuta kando ule Msomali akaniambia, Philip, wala makudai kweli navunja vunja hii gari kwa ajili ya Allah. Siku ile itamalizika, rudi hapa, mimi napatia wewe ingine.
Allahu Akbar.
Hiyo ndio gari imezunguka imefanya dawa Eldoret. Nikatoka Eldoret nikaalikwa mji wa Mumias. Mumias nimekaa wiki 2. Nikafanya kongamano kubwa pale uwanja wa Nabongo Mumia, kama wenyeji wa Mumias wako hapa, au jina lingine uwanja wa soko la Jumapili. Nikatoka nikaenda kule Shibale opposite ya Mumias Sugar Company, nikaweka kambi ya wiki moja. Palikuwa na imamu amekuwa kafiri, tena imamu mzima anaitwa Ismail Said Awad. Saa hii anaitwa Reverend Ismail Said Awad. Ameungana na kafiri mmoja Msomali anaitwa Reverend Haji Muhammad Adam kutoka Kismayo. Ukitaka kumuona hebu ingia kwa YouTube saa hii vile naongea. Kama simu yako iko na bundle, andika Reverend Haji Muhammad Adam. Kitakachokuja hapo, hebu nipo niwasomee hawa waumini, hawajui mimi naongea nini hapa. Wakristo 82 katika mji wa Mumias kwa idhini ya Allah walisilimu pamoja na bishop wa SDA alikuwa anaitwa Dr. Lawrence, nikampa jina Abdul Karim. Ukitaka kumuona sasa hivi baada ya swala, nenda pale Sakina, muulize yule imamu mtoto wa Idrisi Sadari, mwambie yule Reverend alisilimu yuko wapi. Utaoneshwa ametoa eka 18 bure kwa Waislamu kule Kisii Keroka Matangi kwao. Waislamu kutoka Uingereza wamejenga bonge la msikiti, shule na madrasa. Tena wakati wakianza kujenga madrasa walikuwa hawajapata udhamini kutoka Uingereza. Fedha za kujenga hiyo nyumba mwanzo kabla ya kupata udhamini zilitoka msikiti huu. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa Kongo. Zilitoka msikiti huu zikasafirishwa na basi ya kampuni ya Vanga, yuko hapa Sakina. Nikatolewa hapo nikapelekwa Eldoret, nikapelekwa moja kwa moja mpaka Mwingi. Mwingi nilikaa wiki 2 pale stage barabarani karibu na petrol station. Walisilimu Wakristo 236 na vipofu 10. Mpaka shehe wetu mujahidi wa Allah Bajabiri akauvunja ule msikiti akaupanua. Aliniita kule Unilever chini, akaniambia Sheikh, nilikuwa niko na maono na fikra baadaye huu msikiti ni uvunje ni upanue, lakini kwa sababu ya tukio hili kesho naita kontrakta huu msikiti na uvunja na upanua. Na kweli akaita kontrakta, msikiti ukavunjwa na ukapanuliwa. Leo ukifika Mwingi utadhani msikiti ni mpya ulijengwa jana. Hebu kaulize kulitokea nini kwanza ndio ule msikiti ukapanuliwa. Waislamu watukufu, hii ni dini, sio chama cha mtu, na ni lazima Uislamu tuukampenie. Mwisho, John Paulo wa pili kabla hajafariki, Vatican, Italy. Sasa nenda kwa Google.